Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV, mkisomewa nami Chiku Lweno kwa habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Wakazi wa manispaa ya Moshi wameiomba serikali wachukulie hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafutia usajili wamiliki wa vituo vinavyotoa huduma za afya wanaonekana wakaidi wanapobainika kutoa huduma chini ya kiwango na kushindwa kurejesha ili wasijihusishe na huduma za afya katika maisha yao. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Hao wametoa ombi hilo kufuatia kitendo cha wamiliki wa zahanati mbili ambazo wiki iliyopita zilifungwa kwa muda usiojulikana kwa kutokuwa na sifa na kukutwa wakiendelea kuhudumia wagonjwa na kutoa mimba. Wamesema wamiliki wa zahanati hizo za Market na Hijra ambazo zilifungwa na wakaguzi wa Wizara ya Afya wameonyesha kiburi kwa serikali, hivyo huduma zao zinaweza kupoteza maisha ya watu kama wataendelea kuhudumia wagonjwa.
Ndio maana wakati mwingine yani hata taifa yani linaingia hasara kwa vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo ukilinganisha yani sawa tu, yani kitu ambacho umekifanya ni kitu ambacho kitawasaidia Watanzania kwa ujumla.
Za mtaani, lakini serikali iboreshe sana huduma katika hospitali zake ili kusudi wananchi waweze kupata huduma za haraka na za wakati zinazofaa.
Wakaguzi hao walipofika zahanati ya Market walimkuta mwanamke mmoja ambaye alithibitisha kutolewa mimba ya mwezi mmoja na daktari wa zahanati hiyo muda mfupi kabla ya wakaguzi hao hawajafika.
Mimi nilifika hapa Moshi mjini kwa Dr. Shayo, nilikuwa na tatizo la ujauzito kwa mwezi mmoja. Nilipofika hapa nikaongea naye, akaniambia anaweza akanisaidia, na baadaye alinisaidia tatizo langu, ndipo akaondoka.
Mjumbe wa kamati ya wakaguzi na mwanasheria wa baraza la madaktari Tanganyika Bi Batuli Mwisho amesema wamiliki hao watafikishwa mahakamani, ingawa mmiliki wa zahanati ya Market alitoweka na kuachia watu wawili ambao wanasaidia jeshi la polisi.
Lakini siku ya leo katika siku za karibuni tukapata taarifa kwamba kituo hichi kinatoa huduma kwa kupitia mlango ambao ni wa katika restaurant mojawapo hapa. Tulipokuja siku ya leo kutembelea, tukakuta kwamba kituo hichi kinatoa huduma, na kwa bahati nzuri au mbaya tukakutana na mteja mmoja wapo ambao ni mwanamke na daktari mmoja wapo, na katika upekuzi tukakuta kuna vifaa vilivyokuwa vimetumika katika kufanyia procedure mojawapo.
Kutoka katika zoezi hilo la ukaguzi wa vituo vya afya na zahanati mjini Moshi, mimi ni James Paul wa ITV.
Hatimaye mchakato wa ujenzi wa daraja linalounganisha mkoa wa Kigoma na Tabora katika mto Malagarasi wilayani Kigoma uliokwama kwa zaidi ya miaka 49 ya uhuru umeanza baada ya mkandarasi kutoka Korea kukabidhiwa eneo la mradi. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Deogratus Nsakolo anaripoti zaidi.
Akitoa taarifa katika kikao cha bodi ya barabara ya mkoa, meneja wa TANROADS Kigoma Bwana Harun Senkuku amesema ujenzi huo utakaogharimu kiasi cha dola za Marekani zaidi ya milioni 56 utahusisha pia ujenzi wa kilomita 48 za barabara ya kiwango cha lami.
Kwa ujumla ni kwamba kazi imeshaanza kwa sababu toka tarehe 10 mwezi huu wa 12 tumemkabidhi mkandarasi eneo la kazi rasmi. Na sasa hivi timu ya survey imeshaingia katika eneo la kazi, na kwa ujumla sisi TANROADS ni kwamba mradi ule umeanza.
Katika hatua nyingine, serikali imeanza upya kufanya tathmini ya nyumba na mazao katika barabara kuu zilizojengwa kwa kiwango cha lami mkoani Kigoma baada ya kubaini kuwa sheria ya zamani ndiyo ilitumika kulipa fidia, ambapo sheria mpya inaongeza eneo la hifadhi ya barabara kutoka mita 22.5 kila upande hadi mita 30.
Kilichotokea ni kwamba tathmini ilifanyika kwa sheria ya zamani ya mita 22.5, lakini kwa sasa hivi watu wote wakalipwa kwa tathmini hiyo ya mita 22.5. Serikali imeweka mkakati wa kuweza kufidia kwa kile chote kilichozidi katika mita 22.5.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kigoma Kanali mstaafu Joseph Simbakalia ametaka ushirikiano wa wadau wote ili kuondoa malalamiko wakati wa ulipaji fidia, huku wajumbe wengine wa kikao hicho wakiomba barabara zifanyiwe matengenezo kutokana na nyingi kutopitika hasa wakati huu wa masika.
Utaratibu kwa ujumla unajaribu kulipa kwa haki, kwa taratibu kama alivyoeleza manager, lakini pengine makosa yanakuwepo. Kwa hiyo muhimu kwa kweli ni kuangalia case by case.
Kwa sababu wengine wanakuja dai fidia, si kwamba ukimbana, sio kwamba hakulipwa, anasema lakini mbona fulani nyumba yake ilikuwa ndogo.
Nyingi hazipitiki na unakuta kwa biashara wanazofanya wananchi haziendi, zinauzwa kwa bei ya chini kwa sababu miundombinu ya barabara bado haijafunguka. Lakini kwa hali ya sasa tulionayo, mimi nasema kwanza tunamshukuru Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Nikiripoti kutoka Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.